Amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Muhammad, chukua katika mali zao sadaqa ziwatakase na uwaombee msamaha. Salli alayhi, inua mikono yako waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu waliofanya makosa katika mali zao. Inna salataka sakanun lahum, kuwaombea msamaha ni utulivu kwao, watakie haya. Mtume akawaita vijana wake akawaambia, na kuombeni, zungukeni kwa matajiri wa Madina, chukueni mali kutoka kwao na muzilete hapa. Wakazunguka mpaka vijana wawili waliotumwa kwa huyu bwana. Walipofika kwa bwana huyu sahaba wa Mtume, wakamwambia, inna rasulallah, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu, arsalana ilaika linakhudha min amwalika sadaqa, Mtume katutuma kwako tuje kuchukua kutoka kwako sadaka katika mali. Akawaambia, dura, zungukeni, thumma atia alayya fil masa, njoni usiku, zungukeni huko alafu usiku njoni. Wakazunguka wale, jioni ilipofika wakaenda. Haya, tumekuja sasa, tupe katika mali yako, tunataka kukabidhisha katika mikono ya Mtume agizo hili. Akawaambia, hizi mali ni za ndugu zangu, hakuna mali yangu hapa. Kwa hiyo mwambieni Mtume sina cha kumpa katika haki za watu. Wale mabwana akamwambia, kweli unasema hivyo wewe? Sema naam, mwambieni hivyo Mtume. Wakarudi wakampa taarifa Mtume, faghadiba Rasulullah, Mtume alikasirika kweli kweli, kakasirika, lakini hakusema kitu mpaka Allah alipokuja kusema yeye, wa minhum man ahada Allah, wako miongoni mwa watu wamemwahidi Mwenyezi Mungu, la in atana min fadlihi, akitupa katika mali fadhila zake, lanasaddaqanna, tutazitoa sadaqa, walanakunanna minas salihin, na tena tutakuwa katika watu wema. Sasa Mungu kashawapa, hawana walichokitoa. Wamesema la in atana Allahu min, Mungu akitupa katika fadhila zake, lanasaddaqanna walanakun. Tena wametoa taukidatu, wamemhakikishia Mungu tutatoa, tutatoa, lakini hawakutoa. Kuna sahaba anapita akamuona huyu bwana ambaye zimeteremka au imeteremka aya hii kwa ajili yake. Yesu ndio alogoma kutoa mali. Akamwambia, wailaka ya hadha, wewe una nini? Anzala Allahu hadhihi alaya liajlika alyawm, leo Mungu kaiteremsha aya hii kwa ajili yako. Amwambia, wama tilka alaya, ni aya gani hiyo? Akamsomea ile aya, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Yule bwana aliporomoka chini, alichukua mchanga akaanza kujimiminia, malaa ala rasihi turab, kajimiminia michanga huku akipiga mayowe. Akarudi nyumbani kwake, kachukua wanyama anawapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, nimewaleta hawa kama ni sadaqa. Mtume kamwambia, la, rudi na mali zako, irji bimalik laqad amsaktaha, hakika ulizizuia hizo min qabl, hapo kabla, wa anta turidu alana an tanfiqaha ba'da hadhihi alaya au an tunfiqaha ba'da hadhihi alaya, sasa hivi ndio unataka kuzitoa? Hapana, basi bakia nazo mwenyewe. Alikuwa ni mwema, alikuwa ni mtu mzuri, mtu kadumu kwenye misikiti, kadumu kwenye sala, akipendwa na kila anayemuona pale msikitini. Lakini ona, kabadilishwa na tamaa. Hakuna kitu kibaya kama tamaa. Ridhika na unapopewa na Mungu. Na ndio maana Imam Ali alikuwa anasema, bwana, kuna mambo hasa mtu yanamfikisha kwenye uchamungu, na uchamungu umejengwa na haya mambo. Attaqwa laha arba'atu abwab, uchamungu milango yake ni minne. Mlango namba moja, alkhawfu min aljalil, kwanza muogope Mwenyezi Mungu. Mlango namba mbili, Al-amalu bitanzil, fanyia kazi kitabu cha Allah. Mlango namba 3, ar-ridha bilqalil, ridhika na kidogo unachopata. Mlango namba 4, alqanaa, alistidadu liyaumi rahil, kujiandaa na siku hiyo ya kurudi kwa Allah. Alkhawfu min aljalil, alamalu bitanzil, arridha bilqalil, alistidadu liyaumi rahil. Haya mambo yatakufikisha kwenye uchamungu. Kumwogopa Allah, kufanyia kazi kitabu cha Allah, kuridhika na kujiandaa kwa ajili ya Allah. Hasan al-Basri anaulizwa, uliupata vipi ucha Mungu? Akasema, la mwanzo, alimtu anna Allah muttali'un alayya fastahyaitu an yarani fil ma'siyah, nimejua Mungu muweza kwangu, nimeogopa sinikute kwenye maasi. Wa alimtu anna rizqa au alimtu anna rizqa ya'ti alayya faqana'tu qalbi, nimetambua riziki itanijia tu juu yangu, nikatulia katika nafsi yangu. Waman dhanna anna rizqa ya'ti biquwwatihi ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasr, kama mtu anadhani ya kwamba riziki inakuja kwa sababu ya nguvu zake na ujabari wake, basi hata yule ndege asingelipata hata utone wa maji, asingeliupata yule ndege. Lakini ona ndege na anakula, anarudi na anamsifu Mungu. Tugharidu tuyur tughanni isma Allah ya lilhauli lhail ya subhanallah. Ndege wanaghani, sisi tunaona wanakaa wanatupigia kelele, kumbe wanamsifu Mola wao. Hawakuna tamaa, wanajua Mola wao ndio razaqu dhul quwwati almatin, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kila mtu kaikiwa riziki yake. Bal'am ibn Ba'ura kababaishwa na mamali, kababaishwa na mafedha, kababaishwa na madhahabu, kababaishwa na qintara na lulua na kila kitu. Bal'am akawa khalifu, faata'ahu wa asahu, akamtii mfalme akamuasi Musa. Mwenyezi Mungu anasema walau shi'na la rafa'nahu biha, tungelikuwa tunataka sisi tungelimuinua Bal'am ibn Ba'ura kwa ile miujiza tulompa. Walakinahu akhlada ila al-ardi, kaendekeza tamaa ya dunia. Fattabaa hawa, akafuata matamanio yake. Tungelimuinua Bal'am, tungelimpa sharaf, tungelimpa udhama, tungelimpa karam, lakini wapi, kajisahau Bal'am ibn Ba'ura ibn Shahum. Leo anababaishwa na kitu kidogo katika dunia ambacho wala haondoki nacho. Mmoja alikuwa anasema katika maneno yake mazuri na ghali, alikuwa anasema khudhil qanaati min ad-dunya warudha biha waj'al nasibata minha rahata al-badan wanzur ila man hawa ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi al-kutni wal-kafan. Anasema khudhil qanaa min ad-dunya, hebu tosheka. Anatuambia Bal'am kwamba yeye hakutosheka. Mungu kampa wema, hakujua wema, hakutosheka, akatamadu, akawa na tamaa ya dunia. Sasa ona kabadilikiwa na mambo yake. Waj'al nasibaka minha rahat albadan, hicho kidogo unachokipata hebu kifanye kitulize moyo wako. Hicho hicho kidogo fanya moyo wako utulie, yasikupelekeshe mambo mbio katika dunia. Wanzur ila man hawa dunya biajma'a, hebu watizameni hao watu walikuwa wamekusanya dunia. Hal raha minha bighairi alkutni walkafan, munadhani waliondoka na nini kama si sanda na pamba? Wa andubuha wa aqta'u ad-dahra bitafkiri walhazani ya zallat kutibat fi ghaflatin dhahabat alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-ma'asi. Kwenye dunia analia, anawaambia watu niacheni kwa nilipofanya kwenye dunia yangu, niacheni. Wama kana linafsin muajjala waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wasanajzi ash-shakirin.
Sasa yule mtu ambaye katika hii dunia katamania ya hapa atapewa, si ana tamaa ya hapa, na tena tutamuongezea hasa akija akienda zake akhera. Sasa kilichotokea Waislamu, kwa kuwa kashakuwa Bal'am ni mfuasi wa mfalme Laq ibn qad asaka, Bal'am amekuasi, nenda katika ardhi ya Madian. Musa akatoka na mfalme Laq ibn Ab akapata taarifa kwamba Musa anakuja maaq. Mfalme kamwita Bal'am, anamwambia ud'u alaihim, Bal'am waombe. Akasema in amarani rabbi, Mola wangu akiniamuru, walau shaa angelimwamrisha. Ukaletwa ujumbe kwa Bal'am, fa innahum qaumu Musa. Hadithi hii ukienda kusoma katika kitabu cha Ibn Kathir, katika kauli za Abdullah ibn Abbas, ukisoma bwana mmoja anaitwa Ibn Yastiha. Kwa hiyo wewe ukitaka kuona haya nenda katika vitabu, usikusanye kitabu kimoja, usikusanye kitabu kimoja, chukua huku, chukua huku, chukua huku katika vitabu mbalimbali. Wakati mwingine unaweza kuona hizi stories zinatoka wapi hizi. Ulamaul kibriya hadathana fi kutubihim jalil, vitabu vyao vitukufu wametupa haya. Kwa soma huku, soma huku, soma habari za Bal'am, hapa utapata hiki, hapa utapata hiki, kule utapata kile, na utajua nani Bal'am ibn Ba'ura, na utapata kutengeneza kitu kilichokuwa kinafahamika. Kwa hiyo anatuelezea Ibn Sayyar kwamba Bal'am ibn Ba'ura alipoambiwa awaombee, alijiliwa na wahi akaambia maangamizo. Bal'am akasema in amarani rabbi, Mungu ombee maangamizo, tutakupa wewe kila unachokitaka. Bal'am ibn Ba'ura aliposikia hivi, Bal'am sanahu, Mungu akaukata ulimi wake ukaporomoka kwenye kifua. Ulimi ule umekatwa na Mwenyezi Mungu. Unataka kufanya nini wewe Bal'am? Tushakwambia usiwaangamize, usiwaombee dua, lakini bado unataka kumpa. Ndio maana akasema famathaluhu, mfano wake famathaluhu kamathali lkalb, ni mfano mbwa. Tena wakati mwingine ana wema, lakini katika sura mbwa tutamchukua katika, kwa sababu anajua kama ni najis, tuache wanaoshikana nao hao, lakini anatambua ni nani. Tahmil alayhi yalhath, umfanyie uhujumu, umfanyie, anabweka tu, anabweka tu, na limi lake lile anavyolitoa nje kinywa chake. Au tatrukhu yalhath, au ukimwacha, yani umfanyie uhujumu kwa anakwenda mbio, ulimi wake anatoa, na ukimwacha basi ndo vile vile atasimama anahema hivi, domo lake lile liko wazi na ulimi wake uko nje unatoa mate, kwa kama ana tamaa ya kitu fulani. Sema huu ni mfano wale ambao tumewaletea aya zetu baada, lakini zimewabadilisha, hawakupata ule mwisho mwema, bali walipata mwisho mbaya. Sasa huu ndio mfano wao, ni mfano wa mbwa ambao mbwa mwenye tamaa ya kupata kula, lakini kula ile asipate. Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Wasimulie hizi habari Muhammad. Tuseme labda hakufika, lakini ndugu yake aliyekuja naye tuna historia yake katika Qur'ani, Suratul Naml, Asif ibn Barkhia, mfalme Suleiman alikuwa anasema vipi? Man yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, nani ataletea kiti cha huyo mfalme anaitwa Malkia, anaitwa Balqis, katika ardhi yake huko, min baidi ila qarib, aitoe huko kiti akiletea hapa. Qala ifritun min aljin, ifrit katika majini anaitwa Bahbaji, akasema ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi nitakuletea kiti hicho kabla hujasimama Suleiman kwenye kiti chako. Wa inni alayhi laqawiyyun amin, mimi tena juu ya kiti hicho muaminifu na nina nguvu. Kiti kilikuwa kimepambwa mambo mengi, kwa hiyo anasema mwenyewe Bahbaji, nikikileta sitapunguza chochote, labda pengine kwa tamaa ya kuchukua kitu.
Suleimani akaona huyu anachelewa, mpaka nisimame ndio kiti kitafika, nani mwingine ataniletea kiti hicho? Waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, mmoja katika waliopewa ilmu ya kitab anaitwa Asif ibn Barkhiya, na Bal'am ibn Ba'ura naye alikuwa na ilmu min alkitab, elimu katika kitabu. Yani Mwenyezi Mungu alimpa jina, alimfunza jina katika majina ya Mwenyezi Mungu ambayo idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi a'ta. Yani ni jina ambalo ukimuomba anakupa, ukimtaka chochote anakujibu. Kwa hiyo Bal'am ibn Ba'ura kwa jina hili basi alikuwa yualiju shadaid, matatizo akitibu, akialij Asif ibn Barkhiya. Tupate adhan tumalize qasas yetu biidhnillah. Asif ibn Barkhiya ambaye hakumwahi kumuasi Mwenyezi Mungu. Asif alikuwa ni mfuasi mzuri wa Suleiman. Na huyu Asif ibn Barkhiya kuna baadhi ya watu wanatumia vitabu vyake mpaka leo, hasa hasa wale watu wanaopambana na majini, mashaitani, wanatumia vitabu vya Asif ibn Barkhiya. Mimi naviona vitabu vyao na nimewahi kukipata kitabu cha mwanachuoni mkubwa Imamu al-Ghazali ambaye kakusanya aqwali na amekusanya adhiya mukhtalifa za Asif ibn Barkhiya, ameziorodhesha katika kitabu chake. Nakumbuka miongoni mwa majina ambayo yalikuwa yameandikwa, miongoni mwa majina alikuwa akiyatumia sana Asif ibn Barkhiya, alikuwa akiyatumia sana majina yaitwa Tulush, Qannahud na majina mengine kama hayo, mazito mazito majina yao, lakini haya walikuwa wakiona kwamba ni katika asmaullah al-a'zam. Lakini Mtume anasema inna lillahi lahu ismul a'zam, Mwenyezi Mungu ana jina tukufu. Jina hilo idha du'iya bihi ajaba, idha suila bihi a'ta. Na jina hilo utalipata katika sura tatu, Suratu Baqara, Suratu Ali Imran na Suratu Taha. Katika Suratu Baqara liko, Suratu Baqara liko katika Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Haya majina ni matukufu sana. Moja katika haya mawili lina izza kubwa, al-Hayy al-Qayyum. Jina hilo limerudiwa tena katika Suratu Ali Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Limetajwa tena pale al-hayyul qayyum, liko moja pale katika mawili haya, lina izza kubwa kweli kweli. Na jina lingine la tatu Mtume katuambia katika Suratu Taha, wa anatil wujuh lilhayyul qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. Hapa pia limetajwa jina la Mwenyezi Mungu lililokuwa lina mautukufu makubwa. Kwa hiyo ukimwomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ana majina mengi, chagua unapenda lipi umuombe Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo Asif akatumia jina ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, mimi Suleimani nitakuletea kiti ala hujafumbua jicho, yani ukipwesa tu kiti kitakuwa mbele yako. Falamma raahu mustaqirran indahu, anapwesa tu Suleiman, kiti kiko mbele yake. Qala hadha min fadli rabbi, Suleimani akasema hizi ni fadhila za Mola wangu. Liyabluwani aashkuru am akfur, Mola ananionja, nitashukuru nitakufuru, nitashukuru au nitakufuru. Ananipa mtihani hapa Mwenyezi Mungu kwamba kumbe kuna baadhi ya viumbe wake wana matukufu makubwa sana. Naye ni Asif ibn Barkhiya. Bal'am yeye ameteleza akamuasi Mungu na Mungu akampa adhabu ya kuukata ulimi wake. Na Bal'am alikuja akauliwa katika vita intiqamia, vita vilivyotokea katika mji wa Madian, pale Madinatu Madian, vita kali sana. Niko pale nihayatu Bal'am ibn Ba'ura ilipofikia, na ndipo akaiacha dunia. Waislamu tukumbuke sana wema tunaotenda, tusingoje shukurani kushukuriwa na watu. Kushukuriwa na watu kama vile kupewa hongera au kupewa mali au kwa utajiri, ukawa unasubiria hilo kwamba unafanya wema lakini unafanya kwa ajili ya kitu fulani. Hapana, Mtume kakatazwa, kaambwa vipi na Allah jalla fi ula, wala tamnun tastakthir, usifanye kitu ukatarajia kupata kingi. Hapana, wewe fanya utarajie radhi za Mungu, sio unafanya unatarajia upewe vitu kutoka kwa watu, upewe nini kutoka. Hapana, sio mambo ya kutarajia hayo. Kinachohitajika ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Waambie watu, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Haya tunayoyafanya, tunawalisha, tunahitaji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kutoka kwenu si malipo wala shukurani tunazozitaka. Inna nakhafu min rabbina yawman abuthan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawmi walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Kwa subra na uvumilivu wa haya, kutokuendekeza tamaa, siku ya Kiyama tutakwenda kupata jannatan wa harira. Hayo ndio yameandaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wale wanaofanya jihadi, wanaojitolea, wanaotoa vyao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili ya kutaka sifa au kusemwa vyema au vipi na vipi kutokana na watu. Sio mambo utarajie. Tarajia Mungu unachokifanya akulipe kwa wema. Wa qul i'malu fasayara Allah amalakum, fanya matendo, Mungu ataona katika yale mnayofanya. Wataona mitume, wataona malaika, wataona mitume. Wa ulul ilmi qaiman bil qist, na hata watu waliopewa ilmu watasema pale kuna kitu kachukue. Naam, fanya kitu kwa ajili ya Mungu, usifanye kwa ajili ya watu. Bal'am alifanya kwa ajili ya watu, alitaka kuangamiza watu wa Musa kwa ajili ya watu na kwa ajili ya mali. Mungu kampatiliza na tamaa yake.